Shinda dhidi ya Namungo KMC, eh?
Shinda zote tatu.
Wanakwenda kucheza na Simba ambayo yenyewe itakuwa ndo mechi yake ya tatu msimu huu.
Yaani amecheza na KMC 2-0 na Azam 2-1 na Ruvu Shooting 1-0.
Sawa. Aya, umeona kazi hiyo. Ni mechi ngumu. Na kibarua cha Thierry kinaanzia hapo. Priva, kwa ufupi.
Yeah, of course, kama ambavyo umesema itakuwa ni mechi ngumu kwa maana ya takwimu za hivi karibuni, lakini kwa maana ya ubora wa timu hizi mbili unaenda kuiona ni mechi ngumu kwa Polisi. Unajua kuna tofauti kubwa ya timu ambayo imetoka kufanya vizuri mechi kadhaa na timu ambayo ni bora. Simba ni bora, na hata kama Polisi wameshinda mechi hizi mbili mfululizo si tatu, bado haikupi legitimacy ya kuamini kwamba anaenda kuwa ni mshindani ambaye ni favorite mbele ya Simba. Bado mimi kwangu Polisi ataendelea kuwa underdog katika mchezo unaokuja, ingawa so far nimeona sajili ambazo amezifanya msimu huu, licha ya kwamba msimu uliopita walipoteza wachezaji wake muhimu takriban 10 hivi, lakini wameweza kufanya reformations bora. Tazama ongezeko la mtu kama Adamu Adamu. Unaweza kuona pia uwepo wa wachezaji kama kina Vitalis. Wana timu nzuri kwenye eneo la ulinzi, wana wachezaji wazuri akina Datius Peter, ongezeko la mtu kama Metacha Mnata kwenye kikosi chao. Kwa hiyo wamesajili wachezaji ambao wanaenda kuongeza value kwenye timu yao na kuongeza kitu, lakini bado mbele ya Simba naona kama wana mchezo mgumu sana wao Polisi, ingawa Simba na wenyewe mabadiliko ambayo yamefanyika kiufundi kwa maana ya kukosekana kwa kocha wao mkuu Didi Gomez ambaye ameondoka. Mwalimu Thierry Hitimana, mechi yake ya kesho ni mechi muhimu sana. Unajua nakwambia, the way, siku ya kwanza unavyoenda kukutana na yule binti, atakavyokupokea ndio atakavyoenda kukutreat, atakavyokuchukulia. Kesho Hitimana ndo anaenda kukutana kwa mara ya kwanza. Maana yake watu wanaenda kutazama ni kitu gani anaenda kukifanya. Response itakayotokea uwanjani ndio itadetermine reactions ya mashabiki, lakini pia ndio itaenda kumtengenezea confidence kwa benchi la ufundi la kuendelea kuamini kwamba anaweza kuwa caretaker kwa muda zaidi au anaweza atakapewa nafasi zaidi. Kwa hiyo ni mkarata muhimu sana kwa Hitimana, namna ambavyo atakwenda kuhit katika mchezo unaokuja ndiko ambako kutaenda kumpelekea nafasi zaidi ya kuendelea kuaminiwa na kupewa nafasi zaidi na maybe kuendelea kubakia katika klabu hiyo, hata kuwa kocha msaidizi kwa kocha atakayekuja hapo baadaye. Kwa ni namna gani atakwenda ku accept hiyo challenge?
Haturudi kwenye kauli ya Farhan ya kuwa na muda, kujipa muda kwa maboresho haya.
Sio Tanzania, Priska. Tanzania huwa hatuna miradi. Football Tanzania hatuna miradi. Tuna mpango mkakati, ndio football yetu. Yaani mara nyingi tunachokiangalia tunataka nini kwa wakati huo. Hatuna mradi kwamba tutengeneze kikosi, na si kosa la viongozi. Naomba nieleweke hivyo.
Sawa, kwa
Ni kosa la mfumo wa mpira wa Tanzania, ndivyo ulivyo. Yaani leo hii Simba ikisema ianze kuinvest kutengeneza timu ya miaka mitatu inayokuja, mashabiki hawawezi kukuelewa. Nikupe mfano, uliona video zilizokuwa zinasambaa jana. Mashabiki wanalalamikia wachezaji kwa kupoteza mchezo na Jwaneng, wanakuja juu. Au Zemzaloe kurushiwa makopo kule ilikuwa ni kandaziwa kama sikosei. Mashabiki wetu hawana uvumilivu. Mashabiki wetu wao wanachokiamini ni matokeo kwanza. Masuala mkakati utajua wewe. Wanachokiamini kwamba put money there, hakikisha timu inapata matokeo. Kwa hiyo anachokiongelea Farhan in football science ndicho kinachohitajika. Unajua kuna tofauti ya inavyotakiwa na ilivyo.
kuwa
Mpira wetu wa Tanzania kuna namna ambavyo uko, sio unavyotakiwa. Mashabiki wanataka hivyo, watademand, hawana uvumilivu. Viongozi na wenyewe kwa bahati mbaya nao ni mashabiki, hawaishi katika vile viti vyao kama expertise, wanaishi kama mashabiki ambao wamepewa nafasi ya kuongoza. Kwa hiyo zile mihemko za kishabiki bado na wenyewe vile vile wanavyo. Kwa hiyo swala la Hitimana kupewa muda, Hitimana amepewa timu alete matokeo, si muda.
mimi ninachojaribu kukiweka hapa sawa ni kwamba siku zote unapewa unachostahili, sio unachotamani.
Hey.
Kwa sababu ukisema kwamba Polisi wanakwenda kukutana na timu ambayo inahitaji matokeo zaidi. Juzi wote tulikuwa tumeshindwa kunyanyuka kwenye viti. Hatuamini kilichotokea uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni kweli.
Kwa hiyo pamoja na kauli yako Farhan, ningetamani kusikia bado Priva anabakisha asilimia chache ya maajabu ya mechi ya kesho kama tuliyoshuhudia Jumapili.